Tuko na Imani na Temidayo na ndani ya studio tuna Samina Sachak. Ni Sachak au Sashak?
Sachak.
Sachak, karibu sana.
Asante.
Naomba usogelee microphone. Wewe ni mchoraji lakini sio mchoraji wa kawaida. Tuambie uchoraji wako ni wa aina gani?
Mchoraji wangu ni it's wildlife.
Au unachora wanyama pori?
Yes, wanyama pori, yes.
Peke yake?
Nachora horses, landscapes na
Leo ni siku ya wanyama pori, Salim.
Leo ni siku ya wanyama pori duniani kweli.
Kwa hiyo tumepata bahati.
Bahati kweli kweli, inabidi tutaona hapa mnyama pori akichorwa.
Oh, that's nice. Ni nzuri, yes.
Mimi nataka simba ndo achorwe, maanake hatuwezi kuchora ya nani.
Yanga haina mnyama.
Kama tunazungumzia wanyama lazima achorwe simba.
Kabisa. Kwa nini unachora?
Kuna simba wawili hapa.
Kwa nini ulipenda kuchora wanyama?
Wanyama kwa sababu
Msogezee microphone kidogo.
nilifikiri kwamba nipo Tanzania and tuna heritage nzuri, so why not?
Urithi mzuri sana hasa wa wanyama.
Yes. Urithi nzuri, yes, so why not?
Kwa tangu ukiwa mdogo umekuwa ukipenda kuchora wanyama?
Ndio, yes.
Uligunduaje kwamba una kipaji cha kuchora?
Na nilikuwa nimemaliza form 4 and sorry, alafu nimeanza kazi at a dispensary and then kulikuwa na doctor pale akasema yani mi nikuchukue UK kuwa a surgeon that unaweza kuwa daktari.
Kwa daktari.
So I said, yani nimeenda kwa baba nimesema huyu anataka kunichukua, sema hapana, uolewe. Anasema uolewe. So he said, alafu nimeenda kwa daktari tena asema naona we ni artist. Sasa yeye ndio akanipa paint zake, everything, yani vitu vyake, na nimeanza
Alijuaje kwamba wewe unajua kuchora?
Sijui, he just yani ameniambia tu kwamba I think you should go about this.
Sasa alivyokupa vifaa vyake alikufundisha ama ulianza kujifunza mwenyewe?
Mwaka ilikuwa 1980, 1888.
88.
Saa zile hamna Google, hamna kitu, so yani nimejifunza mwenyewe tu kwamba I should not give up, that's all.
Aha. La.
Yani, yes.
Lakini kwa ungeweza kuwa daktari.
I don't know.
Uchoraji ulikuwa umechukua nafasi kubwa zaidi kwako
Yes, hey, ndio.
Kwa hiyo unapochora hivi picha zako unazipeleka wapi?
Napeleka nje, natangaza through Instagram, Facebook na word to mouth kwamba nachora.
Aha. Unaambia watu ndio.
Yes. Nipo Tanga sasa hivi ndio natokeza.
Aha.
Unaishi Tanga sasa?
Yes.
Na unafanya kazi zako kule Tanga?
Nyumbani.
Na zinalipa kabisa sasa hivi au?
Kwa sasa hivi siwezi kusema kwamba italipa, but yes, in future yes, italipa.
Kwa sasa hivi ukichora unawapa watu bure au?
Si watu bure. Because, kwa nini? Kwa sababu ukimpa mtu kitu bure, there is no value.
Inakuwa haina thamani, inabidi mtu alipie muda wako na
Yes, haina thamani. So yeah. Yes.
na ubunifu.
Ubunifu, vitendea kazi hapa naona kuna rangi, Salim.
Utachora hapa hapa ndani?
Yes, I can show you a little, naweza kuonyesha a little bit of vitu vya pori. I think the Masai people. Yeah, the
Aha.
Mnyama gani unapenda sana kumchora?
first lion, of course.
Aha, simba mnyama.
Simba. Unaona sasa?
Temidayo anatamani kulia.
Lakini simba kama simba mnyama yule wa mwituni,
Simba ni mnyama, sio yule wa Insta mnyama,
Lakini umeshika kichwa.
sio
wa kimataifa mnyama,
Taifa mnyama wa vikombe
yule wa subiri,
vingi mnyama.
vingi.
simzungumzii yule simba wa Kariakoo, simzungumzii simba wa Kariakoo,
Hatushiki kiki.
Ukishasema simba maana yake simba.
namzungumzia Mufasa, namzungumzia Mufasa, si
Yes, Mufasa, yes.
Yeah, Mufasa ni nani?
ndio?
Namzungumzia Mufasa.
Mufasa ni nani? Mufasa ni nani?
Sikilizeni, bingwa wa nchini Yanga Afrika.
Mufasa ni nani?
Bingwa wa nchini Yanga Afrika.
Samina, Samina, hebu tuanze kuchora. Tusaidie kwanza kuchora.
Ungechora upande wa huku kamera itakuchukua vizuri zaidi.
Kwa hiyo aweke vifaa wapi?
Aha. Upande wa huku
Upande huu hapa, hapa alipoweka.
Okay, msaidie kuweka vifaa upande wako tuone anavyochora. Kwa hiyo unatumia brush na hivi
kuna rangi.
Hii inaitwa palette knife.
Pellet knife.
Yes.
Okay.
Okay.
So hii ndio inakaa hapa.
Hii inakaa hapa. Sasa
Kwa hiyo utachora kwenye hii hapa.
sasa mimi nishafanya background kwa sababu lazima usubiri kidogo mpaka ikauke.
Ikauke.
Aha.
Ndio maana. Okay.
Na kama uko karibu kwenye na YouTube yako unaweza kuiwasha ili tuweze
Hiyo tayari imeshakauka naona.
Okay.
kumuona hapa msanii wetu leo akiwa anachora, Samina Sachak.
Mm. Yes.
Kwa hiyo unachora Masai?
Yes, and just Masai
Masai.
Aha.
people.
Na hizi idea zinakuwa zipo kabisa kichwani.
Because hii yani nimeshazoea sana, ndio maana nimeleta huko.
Ah.
Na huo unaenda mbugani, Serengeti, Ngorongoro?
So naenda siku nyingine nachukua picha mwenyewe na siku nyingine natumia picha za rafiki zangu, like famous wildlife photographers. Lakini lazima uchukue
Ruhusa, wakupe
ruhusa,
Ruhusa.
ruhusa.
yes,
Yes.
Ah.
Hata kama unazichora picha zao
kutumia. Yes,
Ah.
lazima uchukue ruhusa.
lazima uchukue ruhusa. Ni vizuri kuchukua ruhusa.
Ah.
Lakini pia sheria ya haki miliki inataka hivyo.
Okay.
Watu wengi wanakuwa wanapenda mazingira fulani ili waweze kufanya vitu fulani. Jana wakati tunawasiliana na Mabala Salim alituambia amejifungia huko anaandika. Wewe unapenda kuchora kwenye mazingira gani?
Arusha nani? Unakuwa nyumbani, unakuwa beach.
Mazingira yoyote as long as nayo canvas, brush and paints. Naweza kuchora popote tu, yes.
Ndo kama hapa popote kambi.
Safi sana. Hii picha sisi tutainunua ukimaliza hapa.
Yeah.
Matumaini yangu ni kwamba
And it is a gift for you.
Ah, wow. Temi, lakini ulisema hupendi Simba.
Amesema achori Simba, anachora Wamasai.
ukichora Masai maanake
Naomba tissue paper.
Na mimi uzuri wa Masai wanatokea pia kaskazini, na mimi ni mtu wa kaskazini.
Yes. So mkiona it is just itakuwa kama yes, dots dots, hii ni kama kichwa zao, okay?
naona umeweka dot dot tu hizo. Au ndo Masai kumbe wenyewe.
Yes. So it goes like this.
Oh, wamevaa nguo ya blue blue, nyeupe nyeupe.
Yes.
Wengine wamevaa ile red ile. Na wanaonekana wamama hawa.
Kwa hiyo kabla ya kuchora hii picha inakuwa iko kichwani mwako.
Na zote zinakuwa na story au kuna nyingine unachora tu?
Ah, inakuwa na story. Lazima itakuwa na story.
Aha.
Story ni lazima.
Mimi nilitaka sana kuwa mchoraji.
Unajua story ndio unaweza kuuza rather
Ikawaje sasa?
Ndio.
Aha.
than paintings.
Okay. Ikawaje Salim, hatujasahau.
Mimi nilitaka kuwa mchoraji lakini uchoraji ukanikataa.
Yaani sio kwamba wewe uliukataa.
Naweza kukufundisha.
Ah.
Unasema?
Naweza kukufundisha.
Aha.
Naweza nikajifunza sasa hivi?
Yes, why not? Anybody.
Unamfundisha kwa analipa gharama? Alipie bwana.
Okay.
Tutajichanga tukuchangia ada Salim. Lakini sharti utuchore na sisi.
Naona tayari mwili wa Masai umeonekana.
Na miguu ipo.
Picha inaanza kuonekana sasa.
Tayari. Nilichopenda ni kwamba rangi nyekundu imetawala.
Watu wa Simba bwana.
Mwanamume huyo.
Ala, kwa hiyo
Ah, wow.
hizo ni fimbo zao.
Yeah. Yeah.
Kwa mikono wameshikana.
Okay. Inapendeza.
Na kuna mmoja kabeba mtoto hapa.
Huyu hapo huyu.
Temi, una macho?
Mimi sinaona niko vizuri kwa huku.
Hebu
Aha.
Picha imekamilika, picha ya maana kabisa hii.
inaonekana sasa.
Kabisa.
Ionyeshe kamera ile pale.
Wow. Ah.
Hongera sana.
Hatari.
Haijachukua hata sekunde 30 au 40.
Ni muda mfupi lakini alishafanya maandalizi mapema, sio?
Japo dakika moja hivi unakuwa umeshamaliza.
Kwa sababu hiyo background alikuwa
Yeah, because of, kwa sababu
Background
ameshaitengeneza.
lazima ikauke, ndio maana
Aha.
Picha kama hiyo inakuwa ina story gani? Inamaanisha nini?
inamaanisha kwamba family.
Aha.
Familia.
Yeah, family life.
Lakini uzuri wa sanaa ya uchoraji ni wewe mwenyewe unavyotizama, unatunga
Unapoteza.
Story yako.
mwenyewe, unatizama na kutoa tafsiri yako wewe mwenyewe.
Safi kabisa.
Na kwa mfano ungeiuza, tunajua hiyo umeshasema unatupatia zawadi, asante sana. Unaiuza kwa bei gani?
Nime price myself kama $250 per square foot.
Aha.
Lakini kama painting inakuwa yani very yani kama inachukua muda sana.
Mm.
Kuchora. Bei inaongezeka.
Kama bei inaongezeka kama lions, kwa sababu inachukua muda sana.
Aha.
Kuchora simba.
Yes. You have seen my lions, yani umeshaona.
Ah. Mm.
Nimeshaona na simba yule unaweza kumchora bila kuangalia picha.
Hapana,
Mpaka umuone.
especially yani wildlife huwezi kuchora bila kuona, yes, because kwa sababu ya anatomy yake inaweza kuharibika.
Mpaka uwe na una kitu.
Mhm.
Kweli. Na unachora picha kubwa zaidi pia.
Lazima uone pahali. Yes, almost 7 feet, yani yes, futi 7.
Ndio futi 7.
Ah.
All my photos are big. Yeah.
Okay.
Kuna nyakati za mwisho juzi juzi hapa kuna mchoraji amechukua, nadhani ni Mnigeria, amechukua tuzo ya Guinness, ameweka Guinness World Record kwa kutengeneza, kwa kuchora ramani ya dunia yenye ukubwa sasa na kiwanja cha mpira hivi.
Mm.
Amechora huko. Picha yako kubwa zaidi ilikuwa na ukubwa gani?
Ilikuwa 8 feet by 5 feet.
Futi 8 kwa
Yes.
Kwa tano.
5. Familia yenu ni ya wachoraji?
Mama yangu alikuwa anafanya art and crafts all the time and yani yeye alikuwa artist lakini anashona.
Aha.
I think nimechukua kwake.
Umechukua kwake.
Samina, wanasema kila kazi ina changamoto zake. Natamani tufahamu kwenye hii sanaa yako ya uchoraji unakutana na changamoto gani?
Okay. Ni zaidi kwamba sales,
Mauzo.
Mauzo.
yes, mauzo, and haina good art material mpaka niagize kutoka India au Ulaya au
Mm. Mm.
Oh, easy canvas.
Mm-hmm.
yeah, yes, canvas.
Mm-hmm.
Hizi ni kama za watoto lakini professional art
Mm.
Inabidi.
material hamna hapa.
Mm. Lazima uagize nje.
Yes.
Na rangi na kila kitu.
Rangi na kila kitu.
Na kwa sababu hakuna soko kubwa sana la picha hizi hapa.
La picha eh.
Kama ukiona nimeenda Arusha kuna watu wanachora lakini paints zinakuja Chinese, very local paints, and wao pia wana complain kwamba sio nzuri sana,
Mm.
Hazina ubora ule unaotakiwa.
Mm.
hazina ubora sana, zina fade, yani zinakuwa zina
Mm-hmm.
Zinafifia.
Zinafifia.
fade, zinafifia baadaye.
Mm-hmm. Kwenye gharama zako ulizopanga nimeona umepanga kwa mfumo wa dola, sio shilingi. Hii ina maana kwamba wateja wako wengi wanatoka nje ya Tanzania?
Hapana, ni hapa pia kwa sababu ya fluctuation of our currency, ndio maana naona kwamba dollars, kwa sababu wengine wananilipa kuchelewa.
Mm-hmm.
Kwa hiyo kama mtu anataka kununua kutoka nje ya nchi, unamwekea na gharama za kufunga. Maanake picha kama hii huwezi kuiweka tu kwenye
Ndio.
Mm.
bahasha na kuipeleka.
Hapana, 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 ndio. So wao ndio wanalipa DHL au
Aha.
Na okay, gharama za usafirishaji.
or shipping charges.
Na kuifunga hii unaifungaje ili isiharibike?
Unafunga na plastic bubble wrap na inakuwa sawa, na boxi inaweza
Inakuwa sawa kabisa.
Mm-hmm.
kuwa sawa.
Okay, na
Sasa hivi mnakabiliana vipi na mabadiliko ya teknolojia? Kwa sababu nikiwa na AI sasa hivi nina uwezo wa kuchora hiko ulichokichora nikauza.
Unaweza kuchora.
Mara kadhaa nimetengeneza picha kwenye AI na nimeziuza, zimeenda Oman, zimeenda India, zimeenda wapi, hasa za Mlima Kilimanjaro na Simba kama unavyowazungumza. Mnakabiliana vipi na hii teknolojia mpya?
Unajua art collectors wanajua original na wanajua handwork.
Mm-hmm.
AI ni AI.
Mm.
So sijui baadaye kwenye future sijui tutakuwa wapi, lakini for now, kwa sasa hivi tupo.
Wewe kama msanii Samina, haya mabadiliko ya teknolojia na AI hayakutishi kwamba labda sanaa yako inaweza kupotezwa na wajanja wajanja kama Temidayo?
Hapana, kwa sababu kila artist ana signature stroke yake.
Mm.
Sasa kama ukiona art yangu sasa hivi inajulikana kwamba hii strokes ni ya Samina or hii strokes ni ya Fulani, hii strokes ni ya fulani.
Mm. Unazisaini pia picha zako? Kuna baadhi ukinunua unakuta amechora
Yes. Na sign. Na sign.
Haujatusainia hiyo.
haujatusainia hiyo, tusije tukaonekana tumeiba.
Hapana.
Na Salim, ubaya wa AI sasa hivi, ukiwa unachora picha una uwezo wa kuiambia AI draw like Leonardo da Vinci in a Leonardo da Vinci style, na anakuletea exactly like
Ehe. Style. Eh.
Exactly.
that.
Lakini sasa watu
Hiyo ni changamoto.
Lakini
Lakini kumbuka ya AI utaenda kuiprint, hii imechorwa na mkono.
wanaojua
na mkono.
Nachojaribu kusema hapa, si watu wengi wenye uelewa wa mkubwa kiasi hicho.
Hiyo ni kweli.
Kwa hiyo wale watu ambao wana uelewa wa kawaida inakuwa ni rahisi, mtu anaona picha ili mradi inaonekana vizuri chumbani kwake, basi anaenda nayo.
Sasa kuna watu wengine wanachukua tu just anything and then wana print kwenye printer and wanaweka.
Yeah.
Sasa inategemea we unataka nini.
Kabisa. Kabisa kweli.
Na art collectors wapo na wanajua originality.
unatakiwa kuwa
Yeah.
And
Huwa unafanya maonyesho ya picha zako, exhibition?
nimefanya India nyingi na Dubai na hapa sijafanya.
Hapa?
Yeah.
So this was, yes, we have to do it here.
Inabidi ufanye bwana, tuje tuangalie watu waone
Yes.
Tuone
kazi yako na kama unaweza kualika na watu.
Yeah, lazima. Sorry, nimefanya ubalozi wa Belgium.
hapa Tanzania.
Hapa.
Yes, na nilifanya ubalozi, nilialikwa ubalozi wa Marekani pia.
Aha. Aha.
So nimefanya, sio kwamba sijafanya kabisa, but solo sijafanya, yani pekee sijafanya.
Hujafanya kabisa.
Hufikiri labda kuandaa mwenyewe maonesho ukaweza labda kualika na wachoraji wengine mkaungana?
Kuna Rangi Gallery hapa nilifanya nao pia.
Aha.
So I'm linked with them also. Sasa kwa siku kwa siku naweka art zangu pale, so people, watu wanaona pale pia.
Mhm.
Kwa hiyo picha kama ya Simba inachukua muda gani kuchora?
Inanichukua at least wiki 3 kuchora.
Ah.
Lakini Yanga dakika moja tu.
Eh. Sekunde 30.
Yanga ina makombe ndio most decorated club, ina makombe zaidi ya
Yaani
Tunafanya mzaha tu jamani.
200. Inawezekanaje? Ni mzaha tu. Ni ngumu sana kuichora picha ya Yanga.
Ni mzaha.
Huwezi kuchora kwa sababu haieleweki Temidayo.
Inaweza ikachukua mwaka. Makombe yale.
Huwezi. Hata Simba ina makombe.
Hata Simba ina makombe.
Sio kama Yanga.
Hata Simba ina makombe.
Jamani, tunazungumzia sanaa ya uchoraji hapa.
Tunachagiza tu.
Tunachagiza kabisa. Bana, kabla hatuja mwaga Samina, vipi huko uwanjani kumetokea nini? Bado hakuna chochote. Hebu fuatilia
Bwana, bado tufuatilia,
Bila
ili tujue.
tuangalie zile updates hapo.
Samina, tunashukuru sana na kwa vijana ambao wangependa kuwa kama wewe, huwa unawasaidia kuwapa mafunzo na kuwapa maelekezo?
Ndio. Na Tanga kuna wasichana wanakuja kwangu nawafundisha kushona na sindano na just not sewing machine.
Kwa mkono.
For yes, kwa mkono nawafundisha kushona clothes.
Okay. Kushona au kufuma?
Yes. Kushona kabisa, kushona kwamba wanaweza kushona na needle and thread.
Kushona kwa mkono.
Sasa kuna product yangu moja, ponchos like from Masai. Ni kama Masai cloth, wanavaa ile kitambaa cha Masai. Sasa nawafundisha hiyo. Yes, yeah, hiyo nafundisha.
Kushona hiyo.
I have my own brand, Samina's, na brand yangu mwenyewe
Okay.
Lakini kuchora labda hawajitokezi wenye vipaji wanaotamani kuchora.
pia nashona. Wapo, lakini nimesema kwamba hii kuchora I will, yani kuna students ya baadhi wanakuja kwangu, lakini it is not, yani lazima walipe.
Mhm.
Once wakilipa wataona value ya
Aha.
Sawa sawa. Kwa sasa hivi na vipaji vipo unaviona?
Yeah.
zipo Tanga kuna wengi, alafu wanakuja nyumbani kwangu, wana visit, wanauliza maswali kwamba rangi gani, acrylic, oils, yani wanauliza maswali, yes.
Mhm.
Safi sana bana, hongera sana. Tunashukuru, sio?
Mm.
Matokeo vipi?
Tunashukuru.
Bado hakuna lolote.
Anyway, sisi mpira umekuwa mgumu.
Inaonekana boli alitembei.
Samina, asante sana na tunakutakia kila la heri. Mimi ningependa Tukuone siku moja ukivuma kimataifa ukiwa umebeba bendera ya Tanzania katika
Kituwakilisha vizuri kwenye medani za kimataifa huko.
kutuwakilisha katika na tunafurahi sana umekuja na umeweza kuchora hapa mubashara, watu wameona, na imani yangu kwamba watu wengi ambao wanapenda kuingia katika fani ya uchoraji na wenyewe wanaweza kuhamasika na kuweza kuingia katika fani hii. Maanake sanaa hizi siku hizi kidogo zinapotea kama alivyosema Temidayo, kutokana na teknolojia watu wanaona kwamba kwa nini nipate tabu, lakini ni vitu ambavyo tunahitaji sana tuendelee kuwa navyo na kuhakikisha kwamba.
Tunashukuru pia kwa zawadi.
Asante sana. Itakaa ofisini
Asante.
Tutaipanga pale ofisini kwetu pale.
kwetu kule.
Kama ukumbusho.
Asante.
Kama ukumbusho na kila tukitizama tutakuwa tunakukumbuka. Asante sana. Tuwashukuru watu waliotufanikisha kuwepo hapa.
Bwana Matias Mloli, Martha Magawa, Makrina, Anoth, bila kumsahau Anoth Paul,
Siovelwa,
Ruki Ruki,
Ruki, JJ,
JJ,
Ima Balitx, Jesse anayekata clips, Tila.
na anatuangalia kama tutamsahau pale kwenye deki.
Na yeye anaongea kwa muziki tu kabisa, na bila kumsahau Tila Lila
Ametupaisha huko mitandaoni vizuri sana.
kabisa kabisa.
Afu ile jina Tila Lila jipya?
Jamani, asanteni sana na tukutane kesho panapo
Naweza
Majaliwa.
majaliwa, na watakieni usiku mwema.
kusema?
Unaweza kusema.
Anasema unaweza.
Okay. Asante ni sana. Thank you for this opportunity.
Karibu sana.
Karibu sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.